Ni ajeni wadau manze, karibuni sana kwa episode ingine ya RawRoa manze, turoroe pamoja ama ni aje? So leo tena tumeletwa na story ingine sad. So unajua manze, sahii nchi yetu manze, usipokaa rada every time unapatwa on the wrong manze. So ni story ya boy anajiita Sammie Kioko manze, nimekuwa nikifuatilia na ni story yenye imeprolong saa hii na niko surprised hata bado gava haija wakanja. So leo nimepatana na video ingine hapo hivyo yake, ni video very sad na imenikumbusha time fulani tumeenda na boy wangu fulani. So hii story ilianza hivi, mi nilikuwa nataka TV, ni around 2021 hapo hivyo I think, time yenye COVID ilikuwanga ni curfew ni saa 4. So tumepangana na boys wangu nikamwambia ni aje manze, nataka mbulu, utanafaa ni tupangane unipeleke Luthuli. So boy alikuwa anatoka Kabete, mi natoka Kite. Si siku ikaivana, siku fulani nikatoka job mapema saa to sasa. Sijui ni I think ilikuwa on a Friday. No, on a Saturday. So mi nikatoka job nikasema ai, si, juu nimetoka job saa hii, si nikiingia tao by 6 nichukue TV mbio mbio, nimesharudi time ya curfew. Curfew itanipata nje. So boy wangu akakuja kutoka Kabete, ameng'ara, ameng'ara, amevaa kama kina Buru, Buru clean boys. Wewe unajua venye ama vijana hupiga luku. So tumepatana tao, pia mi nacheza na masaa hapo hivyo Luthuli, tukaingia hapo hivyo, kijana ameng'ara hadi topa nini, ameangalisha nyuma. Si nikakuwa ndo hivyo sisi tukaingia hapo hivyo tukatafuta shop tukapata ingine Wakambodia wawili, mmoja amelewa na huyu mwingine pia ako tipsy tu. So tukachagua hapo hivyo mbulu, naye alikuwa anajua form ya Luthuli, alikuwa anajua Luthuli sio kufiti. Ukikaa mbaya utarudi bila mali yako. So tuko rada manze, akaniambia tulia tulia kwanza. So sikakuwa manze, tumeshaona mbulu. Kumbe jamaa walituchezea, walituwekea cable wameconnect na DStv wakatuconnectia. Juu mimi nilikuwa nataka smart TV. Si nikaona basi hii ndio kweli. Nikapeana do sasa. Nakumbuka nilipeananga around 15,000 hiyo time. Kwa ka 32 inch kasafi. Kumbe manze hapo hivyo ndo mwanzo wa kuoshwa. Nikaona huyo mlevi huyo mwenye alikuwa amelewa sana ndo nilimpea do, nikaona tu ametoka nje. Ilikuwa kamba wawili walevi na msonjo hapo hivyo. Na huyo msonjo wa banji, na inakaa huyo msonjo pia hiyo shop ni yake, but yeye bora amepata do ajali. Wacha tu switch. Wacha huyo boy switch kutoka kwa Kiswahili kuingia kwa sasa ameshaacha kukuwa gangster sasa. So akapa haina ku ndo bonge na bro ba, huyu ni bro wetu. So nimeona hii video ya so tulibembelezana hapo hivyo, but unajua tu Kenya ukioshwa umeoshwa. Juu curfew bado ndio hiyo, wakaniuzia TV expensive na TV ya ufala na pesa nyingi. But nilikuwa nimeona hii video ya Kioko venye ana switch Kikamba tu Kiswahili, ndio ikanikumbusha hiyo kitu manze. So ni story yenye ni sad sana sababu hawa ndo wasee wenye tumechoose manze. Sababu kama huwezi work na citizens wako, utaworkaje hata na wasee wa nje? Yaani kuiba na kuibiana country yetu manze imekuwa ni culture manze, msee amesha deliver. Unajua kama ni wasee wanafaa kukuprotect ni hao. Sasa ikiwa wao ndo wanaiba manze, tutakimbililia nani? Ni kitu sad sana but mi na hope sana Kioko manze, ndio maana hata nime take time yangu kuongelelea. Maybe inaweza fikia watu wawili watatu, pia watu watatu wataenda waongee manze hapo hivyo kwa mtandao, boy wetu hope atalipwa sababu project ameshafanya. Na unajua project za gava unatoanga do yako kwa mfuko kwanza uisimamie project and then ukideliver wanakukanja. But yani ni kitu sad sana ukijua wasee wenye the same people wenye wanafaa kukuprotect ndio wenye wanakuibia.
So mimi I stand with Kioko. Walikuwa wanajaribu kuargue hapo hivyo ati venye yeye yuko kwa contract, jina yake yuko kwa kampuni, sijui nini. But Kioko alisema basi kama siko kwa, yes, ukweli siko kwa hizo vitu zenye mnasema, lakini simlipe hao wenye wako hapo hivyo, alafu mimi nilipe pesa zangu. Ni kitu simple sana. Sasa msee, na sasa ndo nimesema kwa video hapo hivyo juzi. Sasa ukikata msee mmoja mguu, umekata familia kubwa sana manze. But manze, we stand with Kioko. Mniambie mnaonaje kuhusu hii story hapo kwa comment section.